Kumbukeni Yesu, msalaba wake ulivyokuwa. Alianza kufanya maisha yake ya hadharani kwa kufanya miujiza na kadhalika. Watu walikuwa wanamshangilia, wengine na nini, lakini sasa watu ambao walikuwa wa dini ndio waliochukia na kuanza kumfanyia uhasama. Angeweza kusema hii, lakini haiwezekani hiyo, sasa inawezekanaje? Lakini basi angalau bahati nzuri, angalau wachache wananisikiliza, basi angalau pamoja na kwamba hii haiwezekani, lakini basi tupotelea mbali, kama hawataki wengine watapokea. Lakini baadaye wapo na wale 12 ambao wanasema sasa hata kama wengine wote hawanielewi, lakini hawa angalau inawezekana. Mmoja wao anamsaliti. I say, mbona hii haiwezekani? Mmoja wa kwangu nimekaa nao miaka 3 ananisaliti. Hii haiwezekani. Wanaenda sasa katika bustani ya Getsemane. Wale watu wanafanyaje? Badala ya kukaa kesha pamoja naye wanalala. Mara ya kwanza naenda nawaamsha, mara ya pili nawaamsha, mara ya tatu nasema haiwezekani, basi walale tu. Kaa. Sasa wanakuja kumkamata. Mtu ambaye anaongoza katika kuwakamata ni nani? Ni Yuda. Anambusu. Anambusu. Busu ni alama ya upendo mkubwa zaidi, angalau katika mila na desturi zetu. Kama unambusu mtu unasema nakupenda kweli. Si akatae, isema haiwezekani, hii hapana, hii haiwezekani. Nisalitiwe kwa kunibusu, haiwezekani. Lakini potelea mbali basi, I see, msalaba unazidi kuwa mzito. Watu wamenikataa, viongozi wamenikataa, sasa huyu ananisaliti, ananisaliti kunibusu. Baadaye unaenda mbele zaidi, wanalala badala ya kukesha pamoja naye. Sasa anakuja na majeshi na nini, maaskari wanachukua wanampeleka yule ambaye amesema hata kama wengine wote hawa wenzangu wote hawa wa shamba hawa watakuacha, mimi hata sitakuacha, mimi nitakulinda, mimi nitakuwa mbele yako. Alipoulizwa anamfahamu Yesu, akasema sijui. Lakini tumekuwa wewe mama wewe, nimekuambia sijui. Wanasema lakini hakika wewe ulikuwa. Akasema mimi simfahamu huyu mtu. Mtu ambaye amesema hii. Yesu akageuka akamwangalia akasema, si nimekuambia kabla jogoo hajawika utanikana? Huo msalaba ingewezekana kweli? Basi anatiwa msalabani, watu wanamcheka, watu wanamdhihaki, watu wanamtolea mtihani wa mwisho kwamba wewe kweli ni mwana wa Mungu, onyesha, shuka. Ingegharimu nini ashuke? Lakini haikuwa mpango wa Mungu. Akasema, Baba, ikiwezekana kikombe kipite, lakini sio cha kwangu ninachokitaka. Wewe unachokijua ni chema, na iwe hivyo. Mikononi mwako unaweka roho yangu. Mwanangu, msalaba usiokufiti ndio msalaba wako. Msalaba wako usiokufiti ndio msalaba wako. Na msalaba wako sio ile misalaba midogo midogo. Na ndio sababu nasema wimbi uliopo sasa hivi ni wimbi wa kutudanganya kwamba wewe ukifuata huyu mwenye kuweka mafuta, huyu mwenye kufanya maji, wewe kufanya hivyo, utaondokana yote na misalaba. Ni uongo, uongo mtupu. Sio kwa sababu ni uongo unaotenda, mimi sijui, siingilii. Inawezekana ni mazingaombwe, ni nguvu ya giza, mimi siingilii. Lakini cha uongo cha msingi ni kwamba tuishi kama binadamu, kuwa na msalaba ni uongo.